Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ngeli pamoja na Zawadi Mauya wameingia.
Wameingia. Hapa mwalimu ana maana gani?
Depends kwa sababu Azizi Ki ameanza kucheza, alianza kucheza kama winga, lakini ndani alikuwa anacheza Pacome Zouzoua na sasa hivi anafanya mabadiliko hayo ya kutoka kwa Azizi Ki anaingia Max Nzengeli. Sina hakika kama Pacome ametoka, la kama atakuwa bado yuko basi Nzengeli atakuwa anaenda kucheza katika eneo la pembeni, lakini pia bado hatujaona na Zawadi Mauya amechukua nafasi ya nani, kwa sababu kuna muda tuliona Aucho ni kama alikuwa anachechemea, lakini kuna muda pia Mudathiri ni kama mchezaji ambaye ametokea kwenye maeneo mengi na amecheza faulo nyingi. Kwa hiyo bado hatujapata kuona Zawadi Mauya akachukua nafasi ya nani. Labda tukishajua tutakuja kuconfirm mabadiliko haya yatakuwa yanaashiria nini zaidi.
Hii ni mechi ya kwanza kwa Max Nzengeli kuanzia benchi.
Ni mechi ya kwanza kuanzia benchi kutokana na performance yake aliyoionyesha kuanzia kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Yes, dhidi ya Kaizer Chiefs. Kutokea hapo alikuwa ni kama favorite wa kuanza mchezo. Na muelewa kocha rotation ambayo ameamua kuifanya.
Ndio.
Mtu kama Pacome Zouzoua yeye ni mechi yake ya kwanza anaanza na amecheza vizuri so far mpaka sasa hivi katika lile eneo. Amecheza vizuri. Ukisema utaje miongoni mwa wachezaji Ya, ukisema utaje wachezaji ambao wamefanya vizuri leo miongoni mwao lazima utamtaja Pacome.
Ikiwa ni mechi yake ya pili pia kuanza. Pacome. Pacome Zouzoua. Yanga wanapata matokeo mazuri na boli inachezwa. Kuna changes nyingine imefanyika.
Timu zinaonekana ni shindani sana, timu zinaonekana kwamba zinahitaji ushindi kwa namna yoyote ile, zinahitaji kuwa kwenye zile level za juu, lakini mimi nadhani ushindani ni mkubwa, ni mkubwa zaidi. Naamini timu nyingi zinafahamu kwamba kubeba ubingwa wa NBC Premier League sio kazi rahisi, lakini tunakuwa tunaona namna ambavyo timu zinashuka daraja, na ukishuka daraja pia championship sasa hivi ni hatari. Pia championship sasa hivi ina udhamini. Kwa hiyo mtu unajiuliza nishuke championship, shughuli yake pia sio ndogo. Kwa hiyo zinapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba walau zinakaa kwenye mid table ili kuhakikisha kwamba wakati wote uko kwenye ulinzi na usalama. Lakini kitu kingine, huu ni mwanzo wa msimu, ni namna gani ambavyo utaanza. Wanasema biashara asubuhi, mahesabu jioni. Sasa unapoanza biashara vibaya, mahesabu yake jioni yanaweza yakawa magumu. Kwa hiyo timu nyingi zimekuja zikifahamu ya kwamba lazima tuanze kazi asubuhi, lakini pia namna ambavyo usajili umefanyika kwa timu zote za ligi kuu ni usajili bora bora sana, sio pekee kwa timu ambazo zimepanda daraja, hata timu ambazo zimekuwepo, lakini timu zilizopanda daraja zimesajili vizuri. Unaizungumzia JKT Tanzania kuwa na mchezaji kama Saidi Hamisi Ndemla, mchezaji ambaye amefanya vizuri sana ligi hii, lakini unaizungumzia timu ambayo tunaitazama hapa KMC, mchezaji kama Isa Ndala, mchezaji kama Teps Evans, kijana ambaye amefanya vizuri na timu ya taifa ya under 20. Inaonyesha kabisa kwamba timu nyingi zinafanya usajili mkubwa, lakini pia tayari ule uwekezaji ligi kuonekana, lakini pia kusaka kwa vipaji ambako kunaendelea kumefanya ligi wachezaji ambao wanaingia hapo. Naizungumzia Mtibwa Sugar kuchukua wachezaji ambao wametoka kwenye under 20 na kuwaweka kwenye timu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo timu zote kwa ujumla wake zimekuwa na ushindani, namna ambavyo mpira unachezwa, build up ya mpira, kuwa na uharaka, quick reflex, lakini pia namna ambavyo wanafanya transition kwenye mchezo ukiwa unaendelea. Tumekuja na mbinu hii imeshindikana, approach hii ni approach gani ambayo tunaweza tukabadilisha? Tatizo ambalo limebaki Jesse John kwa nafasi kubwa ni eneo la mwisho la ushambuliaji. Sio Yanga pekee, sio KMC pekee, timu nyingi zimekuwa butu butu kabisa. Ukitazama mchezo KMC dhidi ya Namungo, Namungo walitengeneza nafasi nyingi, lakini walikuwa wanaishia kugonga besela, mitambaa ya panya, wanashindwa kabisa kuwa on target. Ina maana bado kuna kazi kubwa inahitajika kufanyika kwenye eneo la mwisho. Mnapocheza vizuri, basi fungeni na magoli, ndio eneo ambalo bado ni gumu gumu. Ukiacha mechi za Simba ambazo zimekuwa na magoli mengi, mechi nyingine 1-1, 0-0, 2-1, hakujawa na ule mchezo ambao umeonyesha kwamba kuna uhitaji mkubwa wa magoli, ndio eneo ambalo bado lina utata na tatizo, lakini hapo pakiwekwa sawa, hii ligi itakuwa ni tamu tamu kweli kweli. Jesse John.
Haya, wanasema ni too early to judge.
Yes, too early, but though too early, bado mtu umeona angalau zingechezwa mechi tatu nne tano zikawa na magoli, lakini takriban mechi 8 10 10 12 magoli machache, 1-1, 0-0. Kwa hiyo bado hapo panahitaji labda ile communication, bado wanazoeana, bado wanajaribu kuwa na ulinzi zaidi. Anyway, it's too early, let's wait.
Kwa nini tusiseme kwamba timu zote zinaonekana kuwa ni ngumu ngangari?
Yes, ni ngumu, ni ngumu kweli kweli, eneo la ulinzi.
Kwa hiyo upo uwezekano kwamba kiwango kidogo kinakuwa Sio zamani mtu unapigwa goli 7 8, sijui mwishoni mwa ligi labda sijui.
Ya, kiwango kimekuwa, lakini pia na timu nyingi zinaanza vizuri, lakini ile consistency inakuwa sio nzuri.
Yeah.
Unakuta mechi za mapema hizi, lakini baadaye labda wanachoka, kuna injuries kutokea, na hicho kitu wamekiweka kwenye mahesabu. Kwa hiyo lazima hapa asubuhi uhakikishe kwamba unafanya vizuri.
Na pia tulipongeza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kujali sana kuleta wadhamini. Sasa timu zinacheza zikiwa zina uhakika.
Yeah.
Kipindi cha nyuma sasa ilikuwa ni shida kidogo, kwa sababu timu zingine zilikuwa zina uwezo, kwa zile zenye uwezo zilikuwa zinatumia nafasi hiyo.
Na hilo limepelekea ligi kuzidi kuwa kubwa, kwa sababu hata wachezaji wanaosajiliwa timu inakuwa inaweka kwamba tutaweza kuwalipa au kuaccommodate kile ambacho watakihitaji. Ndio maana wanakuja wachezaji ambao wana uwezo wa hali ya juu sana na kufanya ligi iendelee kung'aa na kwenda mahali tunapohitaji iwe.
Asante sana Junior Kashasha, Hamisi Mnyagali wa mtaa wa Yombo Temeke.
Ni possibility ya kupatikana goli lingine inaweza ikawepo, hiyo tu itategemeana na wao Yanga wanaamua kupeleka pressure kiasi gani ya kutaka kuongeza goli au watahitaji tu kumaintain mchezo kutokea kwenye hiyo position ambayo wako nayo ya goli tatu.
Na tunavyozungumza ni kona inapigwa kuelekezwa lango la KMC, eh?
Sahihi.
Mpigaji wa ile kona ni Stefan Azizi Ki. Azizi Ki anatoka.
Ametoka,
Yes, nafasi yake inachukuliwa na nani?
bado tutapata kuona hapa. Naona Max Nzengeli pamoja na Zawadi Mauya wameingia.
Wameingia hapa. Mwalimu ana maana gani?
Depends kwa sababu Azizi Ki ameanza kucheza, alianza kucheza kama winga, lakini ndani alikuwa anacheza Pacome Zouzoua, na sasa hivi anafanya mabadiliko hayo ya kutoka kwa Azizi Ki anaingia Max Nzengeli. Sina hakika kama Pacome ametoka, la kama atakuwa bado yuko basi Nzengeli atakuwa anaenda kucheza katika eneo la pembeni, lakini pia bado hatujaona na Zawadi Mauya amechukua nafasi ya nani, kwa sababu kuna muda tuliona Aucho ni kama alikuwa anachechemea, lakini kuna muda pia Mudathiri ni kama mchezaji ambaye ametokea kwenye maeneo mengi na amecheza faulu nyingi. Kwa hiyo bado hatujapata kuona Zawadi Mauya akachukua nafasi ya nani. Labda tukishajua tutakuja kuconfirm mabadiliko haya yatakuwa yanaashiria nini zaidi.
Hii ni mechi ya kwanza kwa Max Nzengeli kuanzia benchi.
Ni mechi ya kwanza kuanzia benchi kutokana na performance yake aliyoionyesha kuanzia kwenye mchezo wa ngao ya jamii, yes, dhidi ya Kaizer Chiefs. Kutokea hapo alikuwa ni kama favorite wa kuanza mchezo, na muelewa kocha rotation ambayo ameamua kuifanya.
Ndio.
Mtu kama Pacome Zouzoua yeye ni mechi yake ya kwanza anaanza na amecheza vizuri so far mpaka sasa hivi katika lile eneo. Amecheza vizuri. Ukisema utaje miongoni mwa wachezaji ya, ukisema utaje wachezaji ambao wamefanya vizuri leo, miongoni mwao lazima utamtaja Pacome.
Ikiwa ni mechi yake ya pili pia kuanza. Pacome. Pacome Zouzoua. Yanga wanapata matokeo mazuri na boli inachezwa. Kuna changes nyingine imefanyika?
Hapana, wanafanya tu confirmation ya zile changes ambazo tulikuwa tumezisema sisi awali.
Okay.
Yeah.
Na